Usenge, mimi ni msenge sijafanya. Ujue inauma ndani ya moyo. Ni nyama. Moyo ni nyama. Moyo unauma. Usenge ndani ya moyo wangu imeniuma. Kristo alipochomwa alisema neno lolote? Alisema neno lolote? Anyamaza kimya. Alipochomwa ilitoka nini? Damu na maji. Wewe katika moyo wako ukitukanwa msenge unajibu nini? Inatoka damu na maji katika moyo wako. Mwingine akitukana msenge na wewe msenge mwenyewe wewe, pumbavu jihoma. Hapo haitatoka damu na maji, inatoka nini? Inatoka uchafu wa moyo. Umelipiza kisasi. Kwa hiyo unapochomwa katika maneno ya watu, si kisu kimekaa, unachomwa kisu alafu nasema nimekusamehe. Unanyamaza kimya. Ukinyamaza kimya unapata baraka. Anakuja siku nyingine, lipumbavu wewe una akili, ni kisu ndani ya moyo. Mimi mwenyewe tena. Unanyamaza kimya, unasema nimekusamehe. Mpendwa katika Kristo, hapo ndipo utatokwa damu na maji. Usiogope mishale inayokuchoma, na mara nyingi mishale tunachomana sisi wenyewe. Tusiogope, tuwe watu wa kusamehe daima. Tusiwe watu wa kurudisha ubaya kwa ubaya, turudishe wema kwa. Ndio maisha yetu ya Kikristo. Na Mungu hawezi kukupa uzito wa msalaba usioweza kubeba. Na Kristo anasema kila mtu achukue msalaba wake na amfuate. Mkristo, unasubiri nini kubeba msalaba? Lakini Wakristo wengi katika maisha yetu huwa hatupendi misalaba. Huwa hatupendi misalaba, tunapenda maisha ya raha raha. Katika Ukristo, kama umechagua kuwa Mkristo, hakuna maisha ya raha. Hayapo maisha ya raha. Maisha ya Ukristo ni kubeba msalaba na kukubali kuteseka. Ukiubeba msalaba kwa ujasiri, ndio huo utakao kufikisha.